TANZANITE. Saa njoo basi ndugu yangu tupige story bwana. Eh? Blessed day bwana, TANZANITE.
Inakuwaje bro?
Inakuaje?
Kheri.
Mimi ni aje?
Fresh.
Bwana nikaambiwa umepata jimama moja limekutunza ndani.
Ah, sio kweli. Sio kweli baba mdogo.
Nikaambiwa mpaka kuna biashara umeanza kufanya.
Ah, biashara kweli nimefanya, lakini sio kwa sababu ya kutunzwa na Jimama. Ni mimi mwenyewe tu aso zangu. Yeah.
Ule ukimya wa mwanzo ule wa baada ya kushine kwa muda mrefu then boom ukakausha kimya. Ulikuwa una matunda gani?
Kiukweli ule ukimya sikuwa nimeupenda, lakini nilikutana nao kutokana tu na changamoto za maisha. Kwa sababu kwenye kutafuta maisha kuna zile hatua. Na zile hatua binadamu huwezi kuvuka. Na binadamu tunakuwa tunapanga vitu vingi, lakini Mwenyezi Mungu naye anakuwa anapanga vitu vingi pia kwa yeye mwenyewe taratibu zake. Kwa hiyo mimi ule ukimya wangu nilikuwa nimekutana na vitu vingi vingi ambavyo sikuwa na uwezo wa kufanya zaidi ya kukubali kuwa kimya. Nilihendo hali yangu ya kuwa kimya, na nashukuru Mwenyezi Mungu. This time nimeachia ngoma mpya inaitwa QUARANTINE, at least.
Quarantine.
Yeah.
Mule mule kwa yule yule.
No, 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 no.
Miaka kadhaa nyuma Diamond aliachaga ngoma bwana. Ilikuwa Mbagala ile eh?
Yeah, ilikuwa Mbagala.
Kwa Mbagala bwana. Na wewe ukapita umomo ukapiga ukatupigia yule wa uchawi na wanga. Umeona bwana? Mara pop pop FNL ukaadmit kwamba bwana ile ngoma bwana mimi nilikuwa inspired na nini.
Yeah.
Kumbe bado unapita mule, maana yeye alikuwa anaitwa Diamond ukajiita TANZANITE. Leo ameachia QUARANTINE na wewe QUARANTINE.
Sasa mimi bahati nzuri mimi nilianza kutoa karantini yangu, lakini mimi nguvu yangu huwezi kuifananisha na Diamond. Yani Diamond yeye ana nguvu kubwa. Na sio kwa ubaya. Neno karantini ni kama neno ukimwi au furaha, ni kitu ambacho msanii yeyote anaweza akaimba. Lakini kama angekuwa ameanza Diamond kutoa karantini, mimi nisingetoa. Lakini kwa sababu mimi nilianza, isingekuwa rahisi kusimamisha project yangu. Ukiingia YouTube unaweza ukaangalia na kuona kwamba mimi nyimbo yangu ina muda kidogo. Yeah.
Sema TANZANITE leo tuweke sawa kwa sababu ni miaka mingi ujue maisha. Ule mchongo uliminywa chini nasikiaga, uliitwa pembeni ukaambiwa wewe tunaingia sasa hivi kwenye kideo humo. Ole wako useme ile ngoma yako mwanangu kasanda.
Amna, ile swala lilikuwa la ukweli. Ukweli ni kwamba ile ngoma ilikuwa ni ya Diamond. Na mimi nilifanya kwa mapenzi tu. Lakini vilivyotokea baada ya ngoma ndo vikawa vingi vingi, yani vingine havikuwa vizuri, lakini alhamdulillah vyote vimepita. This time maisha yanaendelea.
Na ndo kitu kikubwa. So sasa hivi uko na Dully.
Yeah, sasa hivi nipo na Brother Dully.
Hajaanza kukusimamia leo lakini.
Brother Dully tuseme yeye ni supporter wangu. Ni supporter wangu, lakini ni mmoja kati ya watu ambao wanapenda kipaji changu. Ametoka kueleza kwenye issue yake alofanya kwamba bado hajaweza kusimamia msanii. Lakini Dully kama angekuwa na uwezo, naamini angekuwa pengine ndo msanii namba moja ambaye angekuwa ametoa wasanii wengi Tanzania, kwa sababu ana mapenzi ya vipaji vya wasanii. Na ndio maana hata hapa leo ametoka kusema kwamba Mario alimsaidia mpaka pesa. Hata mimi mwenyewe ananisaidia baadhi ya vitu vingi kwa ajili ya muziki wangu, vitu kama hivyo. Yeah.
Sasa yule bi mkubwa ambaye alikuweka ndani vipi? Ndo amepenya na biashara zake au biashara zimebaki?
Sikuwahi kuwa na bi mkubwa ambaye ameniweka ndani. Wallahi.
Unajua mimi mwanao TANZANITE, wote tunatoka Tabata kule. Umeona bwana? Haya masuala tuambiane tu kwa sababu Tabata yamesambaa kibao kwamba uliwekwa ndani na bi mkubwa.
No, pengine labda zilikuwa ni story. Haki ya Mungu. Kwa sababu gani? Mimi nilikuwaga kwenye kimya changu pia. Wakati nipo kimya nilikuwa najishughulisha na vitu vingine, maisha yaendelee. Tuna familia, vitu kama hivyo.
Biashara ujue niliwaambia mimi ilikuwa kubwa, afu kipindi hicho nikimwaza TANZANITE, pale kuna mkono wa mtu pale.
Hapana, sikuwahi kuwa na biashara kubwa alhamdulillah. Au yani sikuwahi kuwa na biashara, nilikuwa na zile biashara ambazo unaweza kupata kodi, pesa ya kula, lakini sikuwahi kuwa na biashara kubwa hivyo. Na sikuwahi kuwa na kama hivyo ambavyo umesema. Yeah.
Kuna kipindi ulishawahi kuwaza unarogwa eti?
Ni nakiri niliwahi kuviongea hivyo vitu, lakini bado sasa hivi ukiniuliza nitakwambia ni vitu ambavyo niliviongea zamani. Sioni kama sasa hivi vinatija tena kuviongea. Yeah.
Sasa hivi unahisi uko sawa tu, hauna noma na mtu yoyote?
Mimi nipo sawa bro. Nipo sawa.
So baada ya TANZANITE, I mean QUARANTINE sasa hivi unajua game sasa hivi imechange. Sio kama kipindi ambavyo uliacha, umeona bwana. Baada ya hapo kuna nini?
Baada ya hapo kuna kazi nyingi nzuri, kazi ambazo nitakuwa nazifanya back to back, kwa sababu kweli nilipotea. Hii karantini ambayo nimefanya, nasema at least alhamdulillah imenirudisha kiasi fulani, lakini dhumuni sio kurudi kiasi fulani. Dhumuni ni kurudi mazima na kufanya maisha kupitia music. Kwa hiyo this time ndo nipo kwenye kukaza.
Na karibuni nipo na achia ngoma ambayo nimewashirikisha wasanii wakubwa wawili hapa Tanzania. Anytime. Sitaki kuwasema nani kwa sasa hivi, bado kama mapema, lakini mzigo umeshakamilika tayari, nipo kwenye hatua za mwisho. Inshallah muda wote na uachia.
Collab hapo pale kuna AliKiba, pale kuna Diamond, pale kuna Harmonize, unabidi ukafanya collab moja kwa muda mmoja. Haraka. Hamna wote.
Nitawachukua wote.
Kila mtu yuko sehemu yake. Huyu yuko Konde Gang Mbezi, Mondi yuko Mbezi, AliKiba yuko Kariakoo.
Ambaye atakuwa rahisi kumpata ndo nitafanya naye. Wote mimi nawakubali, wote ni wakali.
Vitu viwili. Wewe ndo ulimleta Jose kwenye game ya kudirect. Ngoma yake ya kwanza alidirect ngoma yako, si ndio?
Yeah, alitia mkono kwenye video yangu ya Uchawi na Wanga. Yeah.
Pale Tabata pale nani pale darasani pale.
Yeah. Ndio.
Sasa hivi anafanya vizuri sana. Why not asikusupport tena kama ulivyomsupport yeye?
Siwezi kuliongelea hilo, lakini niseme tu kwamba maisha yana hatua. Na hatua mara nyingine tunapanga binadamu, mara nyingine Mwenyezi Mungu ndo mkamilishaji wa zile hatua. Kwa hiyo kwa Jose kuni support ama kutokuni support, bado naweza kusema kwamba tupo kwenye hatua. Jose ananifahamu, anajua kama nina kipaji. Kutokuni support sio kwamba labda kwa ubaya, pengine kuna vitu bado havijakuwa sawa, lakini kuna kazi nimeshafanya na Jose, muda wote zinaweza zikatoka. Yeah. Yeah.
Bana, mashabiki ambao walikuwa wanakusubiria kwa hamu sana, walikuwa wanatamani sana kukusikia, wanatakiwa kuambiwa nini?
Oh, kwamba wanipokee na wawe tena na mimi sasa hivi na nini muziki nilipouacha kama ulivyosema kwamba ulikuwa una tofauti. Kwa hiyo sasa hivi naweza kusema nimerudi vizuri, lakini kubwa kuliko vyote niwe nao karibu. Wanifollow kwenye Instagram page yangu TANZANITE, Tanza_night, lakini wa subscribe kwenye account yangu ya YouTube. Hizo ndio sehemu pekee ambazo naweza nikawa nao karibu na nikitoa ngoma zangu waweze kunipata kwa haraka.
TANZANITE bwana, tumalizie na hii hapa. Mimi kuna mwanangu anaitwa Mkogoti. Anaikubali sana ile ngoma. Wakikuoja mnipata ladha kidogo tu ndugu yangu.
Wakikuhoji umenipenda nini, waambie mapendo tu, zaidi yangu tamani we mama, uwe gadi unipe afweni, usinimwage chozi tu. Na na na, nimesahau kidogo zamani.
Kali sana. Bana, sasa kwa time yako, sema pia hongera kwa muziki mzuri. Sikiliza, ukiwa una jambo lolote, wewe tuchekiane pale ofisini ndo kwetu.
Inshallah, inshallah, dua.
Shukrani sana kwa time yako my brother.